Na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Ni makala ya Haba na Haba ya Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi naitwa Margaret Richard. Kama kawaida nashirikiana na mwenzangu hapa.
Mimi naitwa Yusuf Mazim na karibu sana msikilizaji. Haba na Haba kama ilivyo kawaida inaangazia dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa mifano halisi ya mafanikio na changamoto pia.
Kubwa leo katika Haba na Haba.
Hali tulikuta tete hospitali, wahudumu hamna, nesi wa kwenda kumtafuta aje kutoa huduma ndani ya wodi ya wazazi.
Wakati Tanzania ikielekea katika uchaguzi mkuu wa wabunge, rais na madiwani, tunaangazia changamoto zilizopo katika sekta ya afya nchini Tanzania na jinsi ambavyo baadhi ya ilani za vyama vya siasa nchini humo zikijinasibu kumaliza changamoto hizo.
Huku tukikuhoji wewe msikilizaji, kama ungepata fursa kuboresha huduma za afya Tanzania, ni kitu gani ungekipatia kipaumbele? Hoja hii inakupa nafasi wewe msikilizaji kutafakari zaidi jinsi unavyoweza kushiriki kuboresha huduma za afya nchini Tanzania. Tumesikia wagombea wa nafasi mbalimbali wakati huu wakitoa ahadi za kuboresha afya nchini Tanzania watakapoingia madarakani.
Na kushiriki nasi, tuma ujumbe wako kupitia 0785236938 na kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia Facebook kwa anwani ya BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Ujumbe wako tutausoma baadaye.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Naam, matokeo ya utafiti wa Afrobarometer uliotolewa mwaka jana unaonyesha kuwa wananchi waliojibu swali la ni matatizo gani ambayo yanaikabili Tanzania kwa sasa, asilimia 56 walitaja afya kama tatizo namba 1, ikifuatia na elimu, maji na kilimo.
Na matokeo zaidi yanaonyesha kwamba asilimia 59 ya wananchi walipendekeza kama serikali ingepata fedha za ziada izielekeze moja kwa moja kwenye afya, ikifuatiwa na elimu, kilimo, barabara na sekta nyinginezo.
Hata hivyo, takwimu zilizokusanywa na shirika la Sikika zinaonyesha kuwa bajeti ya Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii imekuwa ikipungua kila mwaka. Kwa mujibu wao, taarifa ya wizara hiyo inaonyesha kuwa bajeti imepungua kutoka shilingi trilioni 1.2 kwa mwaka 2012-2013 hadi kufikia bilioni 623 mwaka huu.
Sasa kwa upungufu huu wa bajeti inaweza kuhusianishwa vipi na upatikanaji wa huduma bora za afya nchini Tanzania?
Twende mkoani Tabora ambako mwandishi wetu Adam Hando ametembelea zahanati ya Kiloleni kuona hali halisi iliyopo katika zahanati hiyo.
Msikilizaji wa Haba na Haba, nimesafiri umbali wa kilomita 15 hadi kufika zahanati ya Kiloleni katika manispaa ya Tabora. Ni majira ya saa 4 asubuhi na waona wagonjwa wakiwa wanasubiri huduma, wengi wao ni akina mama na watoto. Huyu ni Nyamizi Mdaki, yeye anaanza kuzungumzia changamoto katika zahanati hii.
Vipimo vingi ambavyo mama mjamzito anapaswa kupata vinakuwa havipatikani, hasa kina mama ambao wanaenda kliniki kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kupatiwa huduma ya kadi ya mama mjamzito, wanatakiwa wapimwe vipimo vingi sana, ikiwemo magonjwa ya zinaa, ukimwi, presha, kisukari, wingi wa damu na magonjwa mengine. Changamoto nyingine ambayo ipo katika zahanati yetu hii ya Kiloleni ni foleni. Kwa sisi kina mama wajawazito hawatujali sana. Unaweza ukawahi mapema saa 2 lakini unakuja kupata huduma saa 5 ama saa 6. Wanakuwa wanatupita tu, watu wa huduma wanaingia wanatoka, tunakuwa hatuelewi wanakuwa wanashughulikia nini.
Musa Ramadhani yeye anasubiri huduma, lakini pia alishawahi kumsindikiza mke wake hapa zahanati. Anazungumzia alichokiona wakati huo.
Ukweli huduma ni mbovu, hazijasimama katika utoaji wa huduma za kiafya katika jamii. Wauguzi ni hafifu. Wakati nilipompeleka mke wangu, hali halisi ni ambayo ilizidi kunichefua zaidi kuliko hata nilipokuwa nikipeleka wanangu kwenda kutibiwa. Kutokana na hali iliyopo, niliweza kumpeleka mzazi aende akajifungue. Hali tulikuta tete hospitali, wahudumu hamna, nesi wa kwenda kumtafuta aje kutoa huduma ndani ya wodi ya wazazi. Nilifika takriban kama ni saa nzima hivi, tukakaa benchi, tukaambiwa nendeni huko ambako ni kwenye wodi ya wazazi. Tumeingia mle, tukaambiwa mwacheni mgonjwa, tumetoka, lakini huduma ikawa bado, kwa sababu mle alikuwa muuguzi ni mmoja tu.
Mganga mfawidhi wa zahanati Charles Ngwisa amekiri kuwepo kwa baadhi ya changamoto hizo zilizotajwa na Nyamizi Mdaki na Musa Ramadhani.
Hii foleni ya wateja ni kawaida kwa sababu ongezeko limekuwa kubwa mno. Tulikuwa na hao akina mama walikuwa 45, nafika 60 mpaka 90. Ina maana kwamba hata vile vyumba vya kufanyia kazi sasa vitakuwa viko overloaded, tutakuwa ni wateja wengi sana. Kwa hiyo lazima kuwe na foleni. Sasa kwa kuipunguza foleni ni kwamba tunajitahidi wamama tuwape tarehe waliopata appointment wafike kwa tarehe ile ile.
Kuna baadhi ya wagonjwa wanakosa dawa muhimu. Hili likoje?
Tuseme kwa wagonjwa sawa, wanaweza kukosa, lakini wajawazito bado hawajaanza kukosa dawa. Lakini kuna dawa ambayo sasa naona ni sehemu kubwa haipo, hii SP inayotumika kwa ajili ya kinga ya malaria bado inashughulikiwa, lakini kwa sababu ya tracer medicine tukiangalia sana SP imekosekana kwa kipindi kama cha wiki 3-2 tu hizi.
Asante Adam Hando kwa taarifa hiyo.
Yusuf, naona katika zahanati hiyo ufinyu wa watoa huduma pamoja na dawa imeonekana kuwa ni moja ya changamoto kubwa, ikiwa ni pamoja na jinsi serikali inavyotakiwa kulipa kipaumbele suala la utoaji wa huduma bora.
Ni kweli Mary, natamani ukasikie kwa ufupi tu kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la Sikika Irenei Kiria, anaonaje mifumo hii ya utoaji huduma pamoja na changamoto zake na nini hasa kinaweza kufanyika kuzielewa changamoto hizi ili kuzipa ufumbuzi.
Katika mfumo wa kutoa huduma za afya nchini Tanzania kuna changamoto kadhaa. Mojawapo ni changamoto ya pesa kwa maana ya financing, na ya pili ni ya dawa, ya tatu ni uhaba wa watoa huduma pamoja na maadili yao, alafu ya nne ni miundombinu ya kutolea huduma. Kwa ujumla sijasikia vizuri namna gani ambavyo wanasiasa wanaogombea kwa ngazi mbalimbali, urais, sijui ubunge, namna gani wanaliona hili kama ni tatizo. Ubora wa huduma zinazopatikana katika vituo vyetu vya afya uko duni kwa maana ya kwamba watoa huduma pengine hawapo waliofuzu vya kutosha, au hawapo wa kutosha, au vifaa vya kufanyia uchunguzi havipo. Kwa hiyo mtoa huduma yupo lakini hana vifaa vya kumsaidia yeye kuweza kufanya uchunguzi wa mgonjwa anaumwa nini na namna gani ambavyo wamejipanga kuhakikisha kwamba wanarudisha nyuma, wanaturudisha kwenye kupata huduma hapa, ikiwa ni pamoja na wanasiasa wenyewe wao wanapata huduma hapa hapa Tanzania badala ya kwenda kutafuta nje ya nchi.
Ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Sikika akisema kinachoweza kufanyika kwa wagombea kuzielewa changamoto za huduma za afya nchini Tanzania na kuweza kuzitatua. Lakini kwa upande wao chama cha ACT Wazalendo wanaona kuwa kuna umuhimu wa kusimamia bajeti ya Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii isipunguzwe kwa namna yoyote ile, ikiwa ni pamoja na kutolewa kwa wakati ili kumaliza changamoto hizi.
Moja ya vitu ambavyo tumeweka tutahakikisha ni kwamba bajeti itakayotengenezwa kwa ajili ya Wizara ya Afya haitaguswa, kwamba ikikubalika ni bilioni 20 kwa ajili ya Wizara ya Afya. Kwa namna yoyote, hamna authority yoyote, hamna mamlaka yoyote ambayo itaweza kuingilia na kuipunguza bajeti hiyo. Kwa maana hiyo, dawa zote zinazotakiwa kupelekwa hospitali zitapelekwa. Tuna mpango ndani ya miaka 10 kuangalia miundombinu yote ya mahospitali au ya afya, kwa maana ya kwamba kama ni kuanzia kwenye kata, wilaya na taifa, kurekebisha mahospitali, zahanati na vituo vya afya vyote ndani ya kipindi cha miaka 10. Sasa tutaangalia tunaanzia wapi, tunaishia wapi. Tutatoa udhamini kwa ajili ya wauguzi ili tuweze kupata wauguzi wengi. Tutahakikisha kwamba mafao yao ndani ya kipindi cha miaka 10 yote yanalipwa, kuhakikisha kwamba tunapata afya bora kwa kila Mtanzania.
Ni katibu wa mambo ya nje wa chama cha ACT Wazalendo Venance Nsembo. Kumbuka tunakuhoji leo msikilizaji kwamba kama ungepata nafasi ya kuboresha huduma za afya nchini Tanzania ama sekta ya afya kwa ujumla, ni kitu gani ungekipatia kipaumbele?
Kutokana na utofauti wa kimitazamo pamoja na uzoefu unatufanya kukusanya maoni ya baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam kusikia kutoka kwao kama wangepata fursa ya kuboresha huduma za afya nchini Tanzania, ni kitu gani wangekipatia kipaumbele.
Mimi naitwa Beatrice Thomas, ni mkazi wa Makumbusho. Vitanda vimekuwa ni vidogo kwa wanawake ambao wamejifungua kidogo, yani inakuwa ina changamoto kwa upande huo.
Mimi naitwa Fred Elfazili Kagosi. Manesi wachukulie kama hii kazi ni wito kutoka moyoni kwao. Sasa wanafanya kama biashara. Mtu kama una hela huwezi kupata huduma. Kwa hiyo jamii inayowazunguka inaumia.
Pili vile vile watu wa madaktari nao wawepo muda mwafaka, yani muda wao wa kazi ukifika wawepo kazini. Sio mtu unafika pale unaanza kupanga foleni hapa na kule, oh daktari yupo, oh sijui yule sijui katoka. Tena ni muda wa kazi, daktari yupo kwenye chai.
Naitwa Rosemary Paulo, naishi Temeke. Ningepewa nafasi hiyo, ningekomesha rushwa. Madaktari wengi kwa sasa hivi wanapenda rushwa. Ukifika pale unaambiwa kwamba utoe kiasi kadhaa cha pesa ili uweze kutibiwa haraka haraka. Ningepata nafasi kama hiyo, ningekomesha rushwa ili kila mtu apate haki ya kutibiwa na kupata matibabu ambayo ni sahihi.
Naitwa Daniel Kindole. Mimi ningepewa kubadilisha huduma ya afya, ningefuta famasi zote ambazo wanaendesha watu binafsi. Yaani ningeweka kwamba inauza dawa iwe na hospitalini tu, kuwe kuna dawa ndani, hakuna famasi yote nje.
Ni maoni hayo ya Watanzania kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Lakini Mary, wengi ambao tumewasikia hapa wanaonyesha kwamba kutokuwepo kwa uwajibikaji, lakini pia huduma kutokukaa sawa, jambo hili pia linakaribisha masuala ya rushwa.
Ni kweli, na wakati hilo likibaki kuhitaji hatua za ufumbuzi, lipo swala la gharama pia katika kupata huduma mbalimbali za afya. Mzee Francis Alexander amekata tamaa kabisa ya kupona kwa kukosa fedha za kutibu matatizo yake ya kiafya. Yuko kitandani kwa zaidi ya mwaka na nusu sasa. Mwandishi wetu Alois Nyanda amemtembelea mzee huyo nyumbani kwake huko Geita.
Ni furaha iliyotawala kwa watoto hawa wa familia hii ya Bwana Francis Alexander Mpogomi, bila kujua ndani ya familia hii kuna majonzi yaliyoitesa familia hii kwa zaidi ya mwaka mmoja na miezi 8. Ikiwa mzee wa familia hii Bwana Francis Alexander amekuwa kitandani kwa ajali ya kuangukiwa na mti akitaka tu kumwokoa rafiki yake aliyekuwa akifanya naye kazi sehemu moja.
Ni katika maeneo ya uti wa mgongo kwenye pingili, pakawa pameachia baada ya kupata ajali. Hospitali nilienda hospitali ya mifupa Nyangao, Lindi, mkoa wa Lindi. Mzungu alivyopiga picha kwa X-ray ikaonekana nimekatika mfupa huko mbali, la sivyo nipelekwe India. Sasa uwezo wa kwenda India ikawa imeshindikana, karudi kuanza kutibiwa huku kidogo, narudi nyumbani, lakini sasa hivi sina tumaini la kwamba nitumaini, labda nimemwachia Mungu.
Alexander Mpogomi, baba yake mzazi na Francis, anasema mara baada ya tatizo hili la kijana wake kukaa kitandani kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa na miezi 8, majukumu yote ya familia ya Francis yamegeuka mikononi mwake.
Mimi naona kwa ni mzigo mkubwa, kwa sababu kila kitu anategemea, ananitegemea mimi. Yeye ana mke na mtoto wao mmoja, na mimi umri miaka 75, sasa nguvu zinazidi kuniishia.
Anatakiwa kwenda kufanyiwa matibabu zaidi India. Gharama hasa ya kutibiwa ni kama shingapi hivi mpaka pengine madaktari walivyoweza kusema?
Kwa kweli siwezi kuijua ile gharama yake.
Msikilizaji, Sofia Imani ni mke wa Bwana Francis Alexander.
Nilihuzunika sana kwa sababu nilijua familia inaenda kuhangaika. Alafu taarifa mzungu zilivyokuja kutoka hana uwezo wa kupona hapa Tanzania zaidi ya India, ndipo nilikata tamaa sana.
Aha, hizi kamba naona kama hapa zimefungwa na huku imefungwa kama bembea. Kwa hiyo anasimama hapa katikati hapa.
Ehe, anasimama hapo huku anashika, yani hiyo yote ni balance ya kupata kujishikia hapo ili asidondoke.
Jamii inakusaidia kiasi gani?
Kwa kweli jamii hakuna chochote ambacho wanaweza wakanisaidia, bali mwingine unakutana unapohuzunika sana anaanza kuambia kwa nini usiondoke, mwingine anakuambia hamna, vumilia tu, Mungu akutie nguvu kwenye hiyo kazi ngumu. Ila mimi nilisimama tu moja kwa moja nikasema huyu ndio ilikuwa chaguo langu. Kama nilimpenda kipindi yuko mzima, basi nitampenda hata kama anaumwa. Je, ningekuwa mimi nimeugua yeye angeniacha, ningejisikiaje? Ndio maana niliendelea kudumu hadi leo hii.
Ni taarifa ya Alois Nyanda kutoka Geita.
Ni taarifa ya kuhuzunisha hiyo kidogo, Yusuf.
Ni kweli Mary, na kwa sasa hivi Alexander amekata tamaa kabisa kwa sababu hana fedha ya matibabu na hakuna msaada wote ambao anaweza akapata.
Msikilizaji, hili la mzee Alexander likatufanya Haba na Haba kupiga hodi ofisi za chama cha wananchi CUF, moja ya vyama vinavyowania kushika dola kupitia mwamvuli wa Ukawa, na kukutana na kaimu naibu katibu mkuu wa chama hicho Bwana Shaweji Mketo, ambaye anaitafsiri hali hii.
Asante, nimesikia malalamiko ya huyu mgonjwa ambaye yeye amekata tamaa kwa sababu ana tatizo linalomkabili, lakini gharama ya matibabu ni kubwa ambayo kimsingi yeye hawezi kumudu gharama zile. Ni kweli kwamba ukienda kwenye hospitali zetu nyingi kwamba zile hospitali zimekuwa ukitaka kupata huduma zilizokuwa bora ni lazima uwe na gharama kubwa. Na ndio maana Ukawa tunasema unaposema kuna afya ya msingi inatolewa bure, maana yake unaondosha vitu kama hivi kwamba kumfanya kila mwananchi mwenye kipato na asiyekuwa na kipato wawe na mazingira sawa ya kupata huduma ya afya bila kujali kipato ama nani ambaye ana kipato. Tatizo nchi yetu imekumbwa sana na rushwa. Sisi tumesema jambo la kwanza kama Ukawa kuhakikisha tunapambana na mianya yote ya rushwa. Na tumekuwa tukisema wazi kabisa, moja kati ya jambo muhimu tutakalofanya ni kuimarisha idara ya TAKUKURU.
Ni kaimu naibu katibu mkuu wa CUF Sheji Mketo. Lakini Chama cha Mapinduzi CCM wao wanaona uanzishwaji wa bima ya afya ndiyo nyenzo rahisi itakayomsaidia mwananchi kumudu gharama za matibabu, kama ambavyo anavyotanabaisha Dr. Hamis Kigwangalla, kada maarufu kabisa wa chama hicho.
Namna mpya ya kukusanya pesa ili kuhudumia wananchi wetu kwenye sekta ya afya, kuanzisha mfumo wa bima ya afya kwa watu wote ili kuondoa matabaka katika nchi hii kwenye kupata huduma za afya. Tumesema ni lazima sisi sote, yani Watanzania wote, kila Mtanzania achangie huduma za afya kwa kununua bima ya afya.
Ananunua bima, anakwenda hospitali, hakuna dawa.
Ndo sasa nisikilize vizuri hapo. Hiyo ilikuwa zamani. Sasa naongelea sasa hivi tunakoelekea. Ukinunua bima ya afya, maana yake ni kwamba ule upungufu tuliokuwa tunaupata kwenye bajeti ya afya utaondoka. Serikali itapata pesa za kuboreshea mfumo wa afya, ni kwa kuanzisha mfumo wa bima ya afya wa lazima kwa watu wote. Sasa kuna wale ambao watakuwa hawana uwezo, hawa tunawafanyaje? Tunasema hawa watanunuliwa bima ya afya na serikali. Kwa hiyo akionyesha bima yake anatibiwa, akiambiwa dawa hizi hatuna hospitali, anaenda kwenye pharmacy. Akifika pale kwenye pharmacy ya mtu binafsi, akionyesha bima yake anapata dawa zile bure.
Wagonjwa wengi wanalalamika, wanaenda kulipia huduma nje kama ambavyo umesema, unakuta mtu anaenda hospitali ndani hakuna dawa, inabidi aende nje. Lakini bajeti iliyotengwa kwa ajili ya kununua dawa unakuta ni bilioni 70, lakini inayotolewa ni bilioni 23. Kuna pengo kubwa sana hapo. Ni kitu gani ambacho kinaweza kufanyika ili kuweza kusimamia hiyo hela iwe inatoka yote, changamoto ziishe hizo za kutokuwepo na dawa hospitalini, kuwapunguzia wananchi gharama?
Nimekuelewa. Kama ni bajeti ya dawa naweza nikakukubalia. Kama ilikuwa ni hiyo na ikaenda nusu, bado unarudi pale pale kwenye jibu nililokupa mwanzoni kwamba changamoto kubwa tulionayo kwenye mfumo wa afya ni fedha, fedha za kugharamia mfumo mzima. Na fedha hizi sio kwamba eti watu hawapendi kuzipeleka kule kwenye vituo ama kwenye mahospitali. Hapana, watu wanapenda kupeleka, lakini kama pesa hazipo serikali kuu, wanapeleka nini? Suluhu pekee ni kuwa na njia mbadala ya kugharamia mfumo wa afya. Na ndio maana kwenye ilani yetu tumeweka uwepo wa kila Mtanzania kuchangia kidogo kidogo kwa kununua bima ya afya.
Ni taarifa ya mwenzangu Margaret Richard akikamilisha hapa mazungumzo yake na kada maarufu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Hamis Kigwangalla.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Unaendelea kuisikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC, bado ukiwa nami Margaret Richard pamoja na Yusuf Mazimu. Katika mada ya wiki hii tunakuhoji wewe msikilizaji, kama ungepata fursa kuboresha sekta ya afya nchini Tanzania, ni kitu gani ungekipatia kipaumbele? Wakati ukitafakari swali hilo, twende katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambapo Zuhura Hussein anatusomea ujumbe wako.
Geoffrey Mionjo wa Arusha anasema kwamba kipaumbele hapa ni kuajiri wahudumu wa afya wa kutosha na kuhakikisha dawa zinakuwepo kwenye vituo vya afya. Kwa upande wake, Martin Nyalusi wa Songea anasema kwamba ataboresha dawa, manesi, madaktari, pia majengo na maabara na mishahara kwa wafanyakazi ndani ya sekta ya afya.
Asante sana Zuhura Hussein. Nawe msikilizaji, endelea kushiriki nasi kupitia 0785 236938 na katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter ya BBC_Haba na Haba.
Mary, kabla ya kuhitimisha makala hii, tumesikia misimamo ya baadhi ya vyama vya siasa kuhusu kuboresha huduma za afya watakapoingia madarakani.
Ni kweli Yusuf, labda turudishe hoja hii kwa wananchi wenyewe kusema wanaonaje juu ya utekelezaji wa ahadi hizi za wanasiasa kwenye sekta ya afya pindi watakapoingia madarakani.
Sasa twende visiwani Zanzibar, ambako huko mwandishi wetu Rehema Mema alipata nafasi ya kukaa meza moja na baadhi ya wakazi wa mji huo na kuwapa nafasi ya kuwasikiliza wanasiasa hao ili waweze kutoa maoni ya kwao.
Tayari nipo na baadhi ya wakazi wa Zanzibar hapa kuzungumza nao baada ya kuwasikiliza wawakilishi wa vyama mbalimbali vya siasa hapa Tanzania na ahadi zao za utekelezaji wa afya ikiwa watafanikiwa kupata madaraka. Nianze kwako, anza jina na uniambie maoni yako ni yapi.
Jina langu naitwa Ali Juma, mkazi wa Zanzibar. Nimewasikia viongozi wa vyama vyote. Kwa mfano, mtu anakuambia kwamba bima ya afya kwa watu wote ni jambo la lazima. Yes, sasa hivi anasema, lakini kwa muda wa miaka 5 mimi nasema kwamba hili swala sio kweli.
Naitwa Pili Mwalimu Hamisi, mkazi wa Zanzibar. Wote waliopita, wagombea waliopita, wengi waliongea mambo kama hayo kuhusu wamama wajawazito, uzazi, kujifungua salama, lakini hawakutekeleza.
Lakini takwimu zinaonyesha kwamba vifo vya mama na wajawazito kwa hapa Tanzania vimepungua kutokana na ilani hiyo ya kupunguza vifo hivyo. Kwa hili unalizungumziaje?
Naona bado halijapungua bado. Watoto kama kawaida wanaendelea, kina mama hawajifungui salama. Kwa upande wangu nahisi bado,
Kwa jina naitwa Ali Ramadhani Abdalla, nakaa Amani Zanzibar, ni mkazi wa Zanzibar. Kwa kifupi, ni wasikiliza wagombea wote wa vyama tofauti kuhusu huduma za afya. Kiukweli, hasa katika nchi yetu hilo swala litakuwa gumu kutokana hivi idadi iliyopo ni sisi ni wananchi ni wengi.
Kwa ahadi ambazo umezisikia kwa wagombea mbalimbali hawa ambao umewasikia, unahisi zinatekelezeka hazitekelezeki?
nahisi hazitekelezeki kwa sababu wengi wao waliongea hivyo hivyo na hawakutekeleza, na bado wanaendelea kuongea, kila wanaokuja wanaongea kuhusu hivyo hivyo.
Kwa nini? Na unadhani kitu gani ambacho kinaweza kufanyika ili ahadi kama hizi ziwe zinatekelezeka hapa nchini Tanzania?
Kwa jina naitwa Ali Ramadhani Abdallah kutoka Amani Zanzibar. Mimi nahisi kuna mambo yafanyike. Kwanza viongezwe vituo vya afya, madawa yawe umeona yawe ya kutosha, alafu yule muona aliajiriwa pale utampa mshahara wa kutosha. Mimi hata nikiona tatizo langu pale atanihudumia.
Kwa hilo mimi naona halitekelezeki kwa sababu wao waheshimiwa kama waheshimiwa wanaweza kaja kwako na sera hizo hapo, watakujengea kituo cha afya, lakini mwisho wa siku akiingia madarakani kwake ni maslahi yake yeye tu.
Na ili waweze kutekeleza ni kitu gani unachoshauri kifanyike?
Kwa mimi mtazamo wangu mimi naona hakuna kitu chingine bali ni ufanyaji tu wa kazi.
Ni wakazi wa visiwa vya Zanzibar wakikamilisha mazungumzo na mwandishi wetu Rehema Mema, na wanatufikisha ukingoni kabisa mwa makala hii ya Haba na Haba kwa siku ya leo.
Asante sana msikilizaji, leo tulikuwa tunahoji kama ungepata fursa kuboresha sekta ya afya nchini Tanzania, ni kitu gani ungekipa kipaumbele?
Na tumkumbushe tu msikilizaji kwamba wiki iliyopita tulikuhoji pia kama ungepata fursa ya kuboresha sekta ya elimu nchini Tanzania ni kitu gani ungekipatia kipaumbele. Zuhura Hussein anatusomea ujumbe wa kwako.
Feruzi Kiduba wa Manyoni, Singida, Tanzania anasema ili kuboresha elimu ni vyema kuboresha mazingira ya kujifunzia na ujifunzaji. Zengo Busalama wa Singida anasema kwamba yeye angeboresha miundombinu ya shule, mazingira ya kujifunzia, mishahara na posho za walimu. Naye Beatus Edward anasema serikali inabidi iboreshe mafao ya walimu pamoja na vitendea kazi.
Asante sana Zuhura Hussein kwa ujumbe huo, na kwa tuliowasikia, mwananchi anapaswa kuchukua hatua na kubwa ni kuhoji ahadi hizi zinazotolewa na wagombea kipindi hiki cha kampeni na tukielekea katika uchaguzi mkuu kupiga kura kuchagua viongozi wapya.
Mimi nakuunga mkono kabisa Mary, na inapaswa kila unapopata nafasi ya kuhoji jambo kuhusu ahadi fulani, fanya hivyo uweze kuielewa zaidi na ukafanye maamuzi ya msingi zaidi.
Wadhamini wa makala hii ni idara ya kimataifa maendeleo ya nchini Uingereza. Mimi ni Mary Goretti Richard, nilikuwa hapa na mwenzangu Yusufu Mazimu. Asante kwa kuwa nasi, tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa kutoka hapa studio.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio,